Upo nami Davis Mberia, na awamu hii ya pili tunaenda kuangazia kuhusiana na ligi kuu yetu humu nchini. Je, hizi raundi mbili ambazo zimesalia, Gor Mahia watasalia kidedea na upande mwingine pale Mvunguni hawa Nzoia Sugar wapo vipi? Na pia tutakuwa tunaangazia hasa dimba la Euro, mechi ya ufunguzi ambayo inaanza hii leo ni Ujerumani wenyeji wakipiga dhidi ya Uskoti. Hapo bwana ndipo tunajikita hasa katika swali letu la siku, nikakuuliza je, ubashiri wako ni upi katika mechi ya usiku wa leo ambayo inawakutanisha Ujerumani wakipiga dhidi ya Uskoti? Nikipitia jumbe moja mbili hivi, tuko safi. Davis Mberia, Scotland kichwa tena chambuzi. Shukran zaidi. Roita Haemba anasema tuned in, Germany kichwa from Shamberere, huko nikidhania ni kaunti ya Kakamega. Kama kawaida, the place to be Zilizala Viwanjani. Shukran zaidi Vini Ke Orio, mambo iko poa leo. Opening game ni GG, hiyo ni must. Davis Mberia, shukran zaidi. Huyo ni Calvin Etiang kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alafu mwingine anasema kwamba Germany kichwa ni Ma Silva. Wengi zaidi hapa wanawapigia upatu hasa Ujerumani bwana. Nitakuwa nasoma jumbe zako tukisonga mbele pale pole, lakini turejee katika ligi yetu ya hapa nyumbani tuone mchuano hipi inapigwa. Mchuano wa Ulinzi Stars dhidi ya Nzoia Sugar, mchuano ambao umeshakamilika tayari. Mechi ilikuwa inapigwa mida ya saa 9 hasa leo, mechi ambayo imeishia pale wana Nzoia Sugar wakiweza kutoa ushindi wa mabao 3-1 katika mechi yao hapo nyumbani. Nzoia Sugar walikuwa nyumbani, ilikumbuka kwamba wapo mvunguni mwa jedwali. Msimu haujakuwa mzuri kwao, mambo bwana hayaendi vile walivyopangia. Tuangalie siku ya Jumamosi hapo kesho mambo yatakuwa vipi. Nairobi City Stars wanapiga dhidi ya Kakamega Homeboys. Tusker watakuwa wanamenyana na Bandari. Muhoroni Youth wakuwe nyumbani kualika wana Talanta FC. Shabana hawa ni Thorebobe watakuwa wanawalika FC Leopards. Mechi nzito zaidi, Ngarambe Derby hasa ambalo kila mmoja atakuwa anatazamia kana kwamba nani ataweza kuibuka mshindi katika mechi hiyo. Bidco United wanakuwa wanawalika hawa wana Kariobangi Sharks, vijana wa mtaa, alafu KCB waweze kusaka ushindi dhidi ya Posta Rangers. Mechi hizo za siku ya Jumamosi. Mechi za Jumapili zitakuwa zinakuwa basi Murang'a Youth watakuwa na Murang'a Seal watakuwa wanawakaribisha wana Police FC, alafu Sofapaka wakuwe Kiamboni pao wakiweza kuwakaribisha vinara ambao ni Gor Mahia. Mechi hizo za hasa ligi kuu ya soka nchini, tuweze kuangazia msimamo unakaa vipi wakati sasa tunaelekea ukingoni mwa msimu wa 2023-24. Gor Mahia bado kileleni na alama 64 bwana, wamefungua pengo nzito zaidi kati yao na nafasi ya pili ambao ni wanamvinyo Tusker. Tusker wanashikilia nafasi ya pili na alama 56. Nafasi ya tatu anakuja basi huyu mlinda usalama, namzungumzia Kenya Police ambaye yupo nafasi ya tatu na alama 54, amecheza mechi 31. FC Leopards Chingwe nafasi ya nne pale akiwa na alama 47. Bandari nafasi ya tano akiwa na alama 47 baada ya kucheza mechi takriban 30. Nairobi City Stars anafungua ukurasa wa pili akiwa na alama hapa 47. Anayefunga ukurasa wa pili huu ni hapa Bidco ambaye anafunga 10 bora akiwa na alama 41. Na kupitisha kwa jedwali nzima ujue kwamba klabu ambacho unashabikia wewe kama mpenzi mkubwa wa ligi yetu ya hapa nyumbani kimefanya vipi, msimu umekuwa vipi kwao, wamepoteza mechi ngapi na wamecheza mechi ngapi kufikia sasa. KCB nafasi ya 11 ana alama 37, alafu anayefunga 15 bora basi ni hawa wana Sofapaka ambao wapo nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya alama 31. Ikumbuke kwamba basi haya ni matokeo, msimamo mkubwa ambao tumeweza kushuhudia hasa kufikia sasa. Pale Mvunguni basi Nzoia Sugar huenda basi wakaweza kutuaga, na ni rasmi wanatuaga, manake nafasi hiyo itachukuliwa hasa na wana Mara Sugar ambao wameweza kupandishwa daraja kutoka ligi hasa ya pale NSL pale, mtazamaji. Haya, tuachane na hayo.